Mabao 4-0 hakika ni kipigo kikubwa na cha kukatisha tamaa kwa mashabiki wa klabu ya Arsenal, haswa katika kipindi hiki ambacho wanajipa moyo kwamba msimu huu huenda wanaweza kufanya vizuri. Mchezaji wa zamani wa klabu ya Manchester United Gary Neville ametoa uchambuzi wake kuhusiana na kipigo cha bao 4-0 walichokipata Arsenal, na huku akisisitiza wachezaji mastaa ndio waliiangusha Arsenal mbele ya Liverpool. Neville amesema timu kubwa kama Arsenal haipaswi kulaumiwa mtu moja moja, wakati kila mtu aliyopo klabuni hapo ni wa kimataifa, na hivyo kila mmoja wao inabidi abebe lawama za matokeo mabovu, haswa wachezaji. Amewataja baadhi ya nyota wakubwa Xhaka na Ramsey kama viungo wakabaji, huku Ozil na Sanchez wakiwa pembeni yao. Jambo hilo limempa wakati mgumu kuelewa, kwa kuwa ukicheza na timu kama Liverpool unapaswa kuwa makini zaidi. Amenukuliwa akisema Sanchez, Ozil, Xhaka, Chamberlain na Ramsey, mipira inarudi nyuma, timu yao inashambuliwa, lakini wao wapo hawakimbii nyuma kwa muda. Neville amesema baadhi ya nyota wa Arsenal haswa wale maarufu akiwemo hawa waliowataja wapo klabuni hapo kwa ajili ya maisha yao binafsi na kupata pesa, lakini hawajitolei kwa ajili ya klabu na hawafai kuvaa jezi ya Arsenal. Kuhusu Arsene Wenger amesema Wenger ni kocha ambaye badala ya kusemwa vibaya anapaswa kuheshimiwa. Ni kocha mkubwa, lakini tatizo kwake ni wachezaji ambao wamekuwa wakimwangusha kila mara. Wachezaji wanacheza wanavyotaka, amesema nyota huyo. Naye mchezaji wa zamani wa klabu ya Arsenal Thierry Henry amesema kipigo hicho ni aibu kubwa kwa Arsenal na kusisitiza kwamba alitamani kuondoka uwanjani wakati mchezo huo ukiwa unaendelea. Nikiripoti michezo ya kimataifa ni mimi Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya, pole sana mashabiki wa timu ya Arsenal. Naamini kabisa kipigo hicho ni kipigo kikali, kipigo kitakatifu kweli kweli katika ligi kuu ya Uingereza kwa michezo ambayo imepigwa jana. Tunahitimisha taarifa yetu.